Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification. Ni kombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi tunaambiwa Simba ya mkana Manara. Naam, ni kwamba baada ya ofisa habari wa Simba Haji Manara kutoa kauli iliyoashiria ubaguzi wa mashabiki kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya Plateau United ya Nigeria, klabu yake imetoa tamko juu ya kauli hizo. Simba itaikaribisha Plateau United Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa marudiano raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya mchezo wa kwanza wekundu wa Msimbazi kushinda bao 1-0 kule Nigeria ugenini. Naam. Lakini katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika jana Jumatano, Manara alinukuliwa akisema kwenye mchezo wa Jumamosi pale kwa Mkapa, hatutaruhusu mashabiki wa upande wa pili kuingia na jezi zao za njano. Hii mechi ni yetu na tunataka hizo 30% za mashabiki watakaoruhusiwa kuingia uwanjani wawe ni ya Simba tu, alisema Manara. Lakini kauli hiyo imepingwa vikali na wadau wa soka nchini ikiwemo Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo wameeleza kuwa ni haki ya kila shabiki kuingia uwanjani kutimiza mechi yoyote bila kujali upande wake, na hiyo ni kutokana na kanuni za Shirikisho la Mpira Duniani FIFA. Lakini hata hivyo leo Alhamisi, kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Simba wamekanusha kutomtuma Haji Manara kutoa kauli hiyo na kuahidi kumpa adhabu ama onyo kulingana na kanuni za ndani ya klabu hiyo. Nukuu, sema klabu ya Simba inapenda kutaarifu umma kwamba kauli inayoashiria kuzuia baadhi ya mashabiki wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau Nigeria haikutolewa kwa maelezo ya klabu. Klabu imechukua hatua za kiutawala za ndani ya klabu kuhakikisha kwamba suala kama hili halitokei tena, ilisomeka taarifa hiyo. Naam, lakini baada ya ofisa habari wa Simba Haji Manara kutoa kauli inayoashiria ubaguzi kama hivyo, mambo yamekuwa tena mazito mazito kabisa. Lakini Simba wenyewe wanasema hawakutoa kauli hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification. Ila kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kama unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kuchao.